Serikali imesema itaendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari wa masomo ya sanaa na biashara, tofauti na taarifa za kupotosha zilizotolewa kwamba serikali imesitisha ajira za walimu hao katika mwaka wa fedha 2015-2016. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Injinia Musa Iyombe amesema taarifa hizo sio za kweli na kwamba serikali itaendelea kuajiri walimu wapya kulingana na bajeti itakavyoruhusu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI inawaomba wananchi kupuuza taarifa hiyo na nyingine zinazofanana na hiyo kwa sababu hazina ukweli wowote na wala hazijatolewa na kitengo cha mawasiliano cha serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI inawataka wale wote wanaotoa taarifa hizi za kupotosha umma kupitia mitandao ya kijamii kuacha tabia hiyo mara moja. Ni kwamba ajira zitakuwepo, lakini tutafika mahali ambapo sasa tutawaambia umma ili wajue ajira hizo zitakuwa kiasi gani na ni wakati gani.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano upande wa sekta ya mawasiliano, Profesa Faustin Kamuzora amesema wote walioeneza taarifa hizo za upotoshaji katika mitandao ya kijamii watasakwa na hatimaye sheria kuchukua mkondo wake.
Kwa hiyo lazima sheria stahiki zichukuliwe. Tuna sheria ya mtandao wa makosa ya sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ambayo ni wazi kuna vipengele ambavyo haviruhusu mtu kutoa taarifa za uongo, na hii iko moja kwa moja kutoka kwenye sheria ya makosa ya jinai. Kwa hiyo juhudi za kuwatafuta watu ambao wanatenda makosa kwenye mtandao zinafanyika, na baadhi kama mnavyofahamu wameshapatikana na hatia, wengine kufungwa, wengine kutozwa faini. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mtu yeyote asijifiche nyuma ya mtandao.
Profesa Kamuzora amesema serikali haitawavumilia watu wanaoeneza taarifa za uchochezi na upotoshaji kwani zinalenga kuhatarisha amani na utulivu.